Kinyume na Mr Champagne, kuna wengine artist wa hapa nyumbani ambao ushafikiria kufanya naye collab?
Ya, nafikiria kufanya na
Ni bora tufanye collab na Achillian au Mr Gave? Ilikuchukua muda gani mpaka uweze kuwa serious kwenye mahusiano yako mapya? Ushaga wahi kufikiria labda kuna umri utafikia uache music kabisa, uache kuimba? Usha kufika fasi ukahisi kama watakushobokea kisha watu wakakuona wa kawaida sana? Niambie kitu kimoja ambacho ulikuwa kabla hujaimba ulikuwa unakitamani kuwa wasanii, lakini ulipofika kwa wasanii ukaona ni cha kawaida sana. Sasa kama inajitokeza msanii fulani kati ya Mr Gave na Achillian, kwambia mmoja tumpige naye featuring ama remix ya ngoma hiyo, utamchukua nani bora? Belami, kwa kumalizia ni kwamba mpaka sasa tunavyoongea tuna ma ex wangapi ndugu yangu?
Yaani ma ex ni wengi, siwezi nikajua na nani na nani ni wengi.
Kwenye kupendana kwako sana, ushaga kutoka na mwanamke usiku mzima na kufanya chochote? Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi wale walikuwa nakasana kusikia best voice unapata ni DRAMA Kube Drama ubuki busesera abakobwa bose. Basi sio mbaya kama utachangamka kubonyeza button nyekundu chini ya video yako, na siku ya leo nimemleta Belami Muka. Inakuwaje brother?
Ni fresh ndugu yangu.
Perfect kabisa.
Fresh sana.
Ewa, congratulations na ngoma moja ambayo imeonekana jana kwenye YouTube channel yako. Ni kwamba mpaka sasa tunafika kwenye views 10,400 zinatosheleza hizo?
Yeah, thank you. No, bado hazijatosheleza kwa sababu
Okay. Sio mbaya, labda utatuambia ni faida gani ambayo umeiona kufanya featuring na Mr Champagne?
faida ambayo niliona kufanya na Mr Champagne, kwanza cha kwanza ni mtu ambaye ni mtu poa sana, tofauti na nilivyokuwa namzania yani.
Okay.
Nilivyokuwa na waza kuhusiana na hii, nilivyokuja kukaribia naye nikasema ni mtu tofauti sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilipenda sana.
Umepewa sura ukapewa shape, dada changamka. Ni moja ndani ya lyrics ambazo zimeonekana kwenye nyimbo yako mpya. Lakini sasa tuambie kwa nini title ya Changamka?
Title ya Changamka ni kwa sababu ya kufatana na langage za watu ziliopo. Langage za watu na istoshi kufatana na nini. So unajua ukisha kuwa unafanya nyimbo, mimi na nyimbo zaidi ya 20.
Okay.
Yeah, lakini ninavyokuwa nafanya nyimbo baada ya nyimbo huwa nachanganya ma title.
Okay.
Yeah, huwa nachanganya mamada. Na nilivyokaa nikafikiria kwanza aliyekuja na idea ya ile mada alikuwa ni yeye Mr Champagne.
Okay.
Ndo aliyekuja na mada. Bwana, tunaweza tukafanya baada ya Changamka itakuwa ni kali zaidi. Nilipokuja kaa chini sana mimi nikawaza ma idea nani mashairi yangu nikasema kufuatana na situation iliyokuwepo muda huu itaendana na hii mada yake.
Akuhisi labda kama Changamka inaweza kukosa nafasi ya kupenya kwa sababu ya niko tu ya Mr Champagne ambayo anataka kuachia?
Unajua kila kitu ni mashabiki.
Okay.
Hauwezi ukajua mashabiki watapenda ipi na waache ipi. Ya kwanza kufikisha mpaka zile viewers ziliopo kwa muda huu, sio eti kwamba wamechukia kazi. No. Hapo ni moja, nimeshaweka asilimia kama itakuwa ni 50 ya nyimbo kupenya. Kwa sababu imepokelewa vizuri. Audio nzuri, video nzuri, wewe mwenyewe umejionea nikizani.
Okay.
Yeah.
Landry SB amefanya kazi kubwa sana by the way.
Wewe mwenyewe unamjua kumbe. Umeshayaona eh.
Like kinyume na Mr Champagne, kuna wengine artist wa hapa nyumbani ambao ushafikiria kufanya naye collab?
Ya, nafikiria kufanya na nani na Fizo.
Process tayari imeshaanza ama bado?
Nimeshamtumia, tumeshaongea naye lakini hatuja conclude.
Okay.
Yeah.
Na vipi management yako inachukulia vipi kiupande wako wa kazi? Inaona kama ikijaribu kwa invest itafaidi ama itafeli?
Itafaidi kwa sababu hauwezi hivi na miaka zaidi ya 3 niko nayo.
Okay. Ni bora tufanye collab na Achillian au Mr Gave?
Kama ni bora au vipi sijaelewa ujue.
Ni bora upande wako tufanye collab na Mr Gave ama Achillian? Yupi bora upande wako?
Wote ni bora.
Yupi anampiga mwenzake?
Mi siwezi hapo, siwezi nikajua upande kwa mtu ambao anapiga mwenzake kwa sababu wote wanafanya vizuri.
Ni wimbo gani ambao ulianza kutambulisha wewe kama wewe?
Yeah. Kati ya nyimbo gani na nyimbo gani?
Nyimbo yako ambayo yani mpaka kusema mtu akuelewe, usingoje kuongea mengi, unapiga tu nyimbo fulani anafika Mnyamwezi huyo ndo anapiga pale.
Naula.
Naula. Okay, ni faida ipi sasa kama inajitokeza msanii fulani kati ya Mr Gave na Achillian, kwambia mmoja tumpige naye featuring ama remix ya ngoma hiyo, utamchukua nani bora?
Ndugu yangu, unajua swali hilo ndugu yangu linanipiga kwa sababu wote ni wakali sana.
No, kuna ukali na kuna ukali zaidi yake. Ni bora tu ujibu ili tuhakikishe tunaweka watu vizuri pale.
Hapo ndugu yangu hapo sijui utanisamehe sana hapo sijui.
Okay, vipi upande wa mahusiano yako imekaa vipi?
Mahusiano ya mapenzi.
Yeah.
Mahusiano ya mapenzi.
Labda tuna wengi vile.
Bro, wewe ujue mpelelezi sana ndugu yangu. No, mambo ya mapenzi ndugu yangu, mimi na mchumba. Yeah, na mpenzi. Sawa.
Okay.
Na tumeshakuwa kwenye hatua kubwa sana. Yeah, tupo kwenye hatua kubwa.
Sawa sawa.
Ila siwezi nikakwambia ni nani, sema tu muda ukiruhusu nitamtambulisha na mtamfahamu.
Ni kitu gani ambacho unajivunia kama star? Kujivunia kama nyimbo kuwa viral.
Kitu ambacho najivunia. Kitu ambacho najivunia kwanza mimi kama mimi kibinafsi najivunia kwa sababu nina uwezo wangu. Unaona eh? Nina uwezo.
Okay, sometimes tunasalitiwa na wale ambao tunawapenda. Cause tu tunaitwa wastar, tunaitwa wasanii, huwa hatuna mapenzi ya kweli. Kila tunachokiona ni simple sana.
No, so hivyo. So hivyo. Watu wengi wanafikiria hivyo lakini tofauti sana.
Okay.
Ni tofauti. Unajua mapenzi yanakuwaga aje? Zaidi sisi master.
Okay.
Hauwezi ukajua mpenzi ambaye kweli anakupenda serious.
Okay.
Unaona? Ili umjue sasa ambaye anakupenda serious mpaka mdumu kabisa, muishi miaka.
Ilikuchukua muda gani mpaka uweze kuwa serious kwenye mahusiano yako mapya?
Mpaka niweze kuwa au niwe au, ni kwa sababu ya kufuatana na mtu mwenyewe niko naye.
Mpaka uwe serious kwenye mahusiano yako mapya?
Yeah, mpenzi mwenyewe ambao nipo naye ndio naweza ndio ilionisababisha niwe serious mapenzi. Je, yupo serious kwangu? Unajua mtu akiwa serious kwako unatakiwa na wewe serious.
Okay.
Yeah.
Hapa nikisema kwamba kinyume na Belami Muka, mwanzoni tulikuwa tunaitwaje?
Hey, mwanzoni nilikuwa Belami Bomboy.
Why sasa ukabadili jina? Umehisi kama ukibadili jina utafeli wapi ama utafaulu wapi?
No, kubadili jina ndugu yangu, unajua nilivyokuwa nafanya, nilikuwa na ile jina ya Belami Bomboy. Nilikuja kwanza baadhi ya mashabiki zangu wengi walikuwa wanashindwa kusema ile Bomboy. Wengi walikuwa mara Homeboy, mara Momboi, yani nilikuwa nachanganya na isitoshe tena.
Ilikuwa issue kwa kila mtu.
Yeah, alafu tena nikaja nikaona hilo jina ni jina la unajua vijana nini kujipanga panga nini.
Okay.
Nikaja nikasema kwa nini sichukue jina la ukoo wangu?
Okay.
Nikachukua Bela, ile Bela Mukandama, ile ni jina la babu yangu.
Wow.
Ni Mukandama. Ila nikafupisha ile Muka, Belami Muka.
Okay, tutegemee nini kuhusiana na CV yako ya music? Ushaga wahi kufikiria labda kuna umri utafikia uache music kabisa, uache kuimba?
Sijawahi kufikiria, labda Mwenyezi Mungu, unajua kadri na miaka siku miaka inavyokwenda ndo Mungu anawaza vitu vyake naye.
Okay. Kwa kumaliza exclusive ya leo ni kwamba tuambie kitu kimoja ambacho ulikuwa kabla hujaimba ulikuwa unakitamani kuwa sanii, lakini ulipofika kuwa sanii ukaona ni cha kawaida sana.
Kitu ambacho nilikuwa natamania,
Kuwa sanii labda wakati haujaimba ulikuwa unatamani kusikia msanii fulani na wewe unatamani kabisa kuwa msanii kwa sababu ya kile kitu. Lakini ulipokuwa msanii unaona kama kumbe kile kitu ni cha kawaida sana.
Ndugu yangu nisikufiche, ulikuwa ni mvuto ule kutapwa, ule mvuto ule kutapwa tapwa, unapita huku watu wanashangilia nini, ndio kitu ambacho nilikuwa natamani sana siku zote.
Okay. Stage kubwa.
Lakini hivyo nilivyokuja kuingia sasa katika ule ulimwengu, nikajua vitu vya simple, kutapwa na watu nini, unaenda sehemu watu wanashoboka shoboka sana nini. Bwana ndugu yangu nisikufiche, kuna sehemu ambazo nafikaga Diamond najikuta ni Diamond. Kwa sababu mwenyewe unaona vibe za Diamond.
Okay.
Kuna sehemu nikifika kabisa, bwana ni Diamond. Uliza wakina Smalto Baraka, wapi Mboko Makubola, uenda sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Diamond.
Ushakufika fasi ukahisi kama watakushobokea kisha watu wakakuona wa kawaida sana?
Yeah. Zipo sehemu kwa sababu hata Diamond kuna sehemu ambazo katika hii dunia akifika watu wanamuona tu kawaida. Kwanza atapita hakuna hata mtu wa jambo.
Ah, si ndo na mimi nakuuliza sasa wewe, yani unahisi kama nikifika hapa mimi nitaumiza kabisa.
Ndio.
Lakini unapofika pale
Hey, kawaida.
kila mtu anambia Belami yule. Yaani hawana wako busy kabisa.
Yeah, hiyo hivyo. Shakafikia.
Ulijipokeaje hiyo moment?
Nilivyofika ule wakati nilivyofika nikasema ni vitu vya simple kwa sababu ile sehemu nilikuwa bado yani sijainyakua sana, sijaiteka sana.
Okay. Haujaiteka. Wow, lakini kwa sasa ukifika
Nikajipa moyo na kusema kwamba lazima nitumike sana.
okay. Nice. Kwa kumalizia ni kwamba kuna aina mbili ya video, kuna clean version na vest version. Tutegemee video ya kufuata itakuwa kwenye mfumo gani kati ya hizo mbili?
Queen video.
Kuna clean version na vest version. Ni aina mbili ya video.
Best version. Ndugu yangu, unajua kuna terme ambazo unaweza ukaniambia mimi sizielewi.
Wow. Kuna zile video ambazo zinaanza kuangaliwa kuanzia asubuhi mpaka saa 6 usiku. Na kuna zile ambazo zinaanzia saa 6 usiku mpaka saa 11 usiku.
Hiyo hiyo ya mwisho. Hiyo hiyo.
Ndio video inafuata.
Ndio inafuata hiyo.
Okay. Ni ngoma yako gani ambayo utamani hata mama yako au ndugu yako wa karibu aweze kusikia kwa kuwa unamheshimu sana?
Bongwa na Ngini. Ni nyimbo yangu moja hivi ya asili.
Okay.
Nilifanyaga na Tuseme nilifanyaga na mudi fulani hivi ambao siwezi sijui nikufasirie ki style gani. Ya, na ni wimbo ambao niliimba na hisia kubwa sana. Yeah, kwa sababu ule wimbo hata mtu wowote awe mkubwa awe mdogo awe mzee akiusikiliza ni wimbo ambao unafunza sana na isitoshe uliimbwa vizuri.
Okay.
Yeah, hata wewe mwenyewe sio mbembe, ukiingia ukifuatilia ukisikia ule wimbo utapenda tu.
Belami, kwa kumalizia ni kwamba mpaka sasa tunavyoongea tuna ma ex wangapi ndugu yangu?
Ndugu yangu, mimi na miaka zaidi ya 25. Unaona? Zaidi ya 25.
Wengi wanaibuka kwenye comments ndugu yangu.
Kwanza ni zaidi ya 26. Sasa ma ex unajua mpaka nifikie katika umri huu nimeshapendana sana.
Wow.
Yeah, nilipendana sana. Lakini kwa sababu na huyu na mmoja.
Okay.
Sasa hivi na mmoja na suni tu nitawatambulisha mtamuona. Yaani ma ex ni wengi siwezi nikajua na ni wengi.
Kwenye kupendana kwako sana, ushawahi kutoka na mwanamke usiku mzima na kufanya chochote?
Usiku mzima? Mimi sijawahi kulala na mwanamke usiku mzima.
Okay.
Yeah.
Sometimes tunapokuwa tuna kwenye vibe, ni kitu gani ambacho kinatupatia vibe kama kinywaji? Aidha.
Mambo ya kunywa pombe kwanza unajua tena kwangu ni issue. Ni issue. Wasanii wengi wanaamini kunywa pombe lakini mimi sinywagi pombe.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ukiniuliza mambo ya vibe kwenye kinywaji nini, sina vibe ya vinywaji. Juice haiwezi kaleta vibe, maji haiwezi kaleta vibe, wewe mwenyewe unajua. Mpaka pombe.
Ebani, nitambulishe kwako Changamka ni ngoma ya Belami Muka featuring Mr Champagne. Unaweza kuingia YouTube channel yake uweze kuitazama pale. Nikushukuru wewe tayari ambaye bonyeza button nyekundu chini ya video yako, andika Panoramani TV Burundi. Sio mbaya kama nitamshukuru Smart Mzee Babaz behind the camera, nite Kube Drama DRAMA uwo kiusesera abakobwa bose intare batsina muri exclusive interview. Brother, nakupa nafasi ya kuniuliza maswali yako matatu ya mwisho.
Oh, ndugu yangu mimi sidhani kama na maswali.
Okay.
Sema tu niseme nashukuru sana kwa kunifuata mpaka kunioji mawili matatu.
Okay.
Nifanyisha interview kama hii ni jambo la kushukuru sana.
Eh bana.
Yeah, kwa sababu hauwezi kuwa msanii bila ma interview.
Okay.
Yeah, mitandao unajua sisi ndio ambao tunadili na mitandao.
Okay.
Yeah. Yaani niseme tu shukrani sana kwa hili.
Asante sana.
Yeah.
E bana, tuendelee tunasikia Changamka nyimbo ya kwake Belami Muka featuring Mr Champagne. Sio mbaya kama utamunga mkono, hakuombi pesa bali anaomba ni subscribe yako na kufanya share na comment pale. Jinsi ulivyoelewa nyimbo, unataka featuring na msanii gani? Stoke.